Siku moja mimi na Ricky tulikaa hapa kwenye mic za Rick Media tukamzungumzia Marioo. Nitaka niseme Omari Mwanga lakini ni huyo huyo. Though to respect brand za watu, Marioo. Tukamzungumzia sana, tukasema Marioo anafanya vizuri sana nchini Tanzania na tayari ameshateka soko la Tanzania kwa sababu Marioo ni msanii ambaye ukipita mtaani unasikia ngoma zake, watu wana bang nazo, na amepata kismati cha kwamba akitoa ngoma tu watu mtaani wanazo, yani kwa kuziimba, sio tu kuzisikiliza, kwa kuziimba na kufuatisha neno toka neno, yani hivyo amepata bahati hiyo. Lakini huyu Marioo atashindwa kukua zaidi na zaidi kama atashindwa kujitengenezea mipaka yake nje ya Tanzania. Tukatolea mifano kwamba kuna wasanii wengi wa Nigeria, hasa wa Nigeria hivi karibuni wamekuwa wakipata shows tofauti tofauti kwenye clubs tofauti tofauti nchini kwetu, wanakuja kuperform, wanaondoka, lakini hakuna hata mtu amewasemeza wafanye kolabo. Kuna baadhi tuliwaona wako na watu na nini, lakini hatukuwahi kumuona Marioo akiwa na wasanii hao amewafuata kwa kolabo na nini, na tukasema pengine ni wakati wa Marioo kuongeza timu yake. Exactly. That is what we said. Tulisema pengine ni wakati wa yeye kuongeza timu yake ili sasa tuangalie namna gani tunawapata hawa wasanii wanaokuja nchini, namna gani tunaweza tuka approach collabo la kimataifa na sisi twende kimataifa, si ndio? Sasa huenda zile kelele zetu Marioo kazisikia vizuri. Msanii WURLD kutoka nchini Nigeria alikuwa nchini na Marioo ameonekana akiwa naye studio. Woo! What a wow! I mean, wow! Yes. Hiki ndo kitu ambacho tulikuwa tunakiongea exactly na Rick na tulikuwa tunatamani kitokee. So huenda hii ikawa kolabo ya kwanza kabisa ya Marioo na msanii kutoka Nigeria, and he will be WURLD. Oh my God. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Yes. Kazi yetu tu ni kuonyesha jinsi gani hii sanaa ya bongo tunataka tuipeleke worldwide, ne? And kwa asilimia kubwa sana tumeweza bana, tumeweza kumuona Marioo akiwa na WURLD studio. That is our very very win situation. And of course bana, mimi niko na Webline Computers hapa na kupa story hizi. Nguvu yangu kubwa na ya kutosha naitoa kwa Webline Computers. And usisahau kwamba unatakiwa kuwa check sasa hivi kupitia namba 0754 20 54 20. Sasa bana, kama nilivyokuambia, Marioo ameonekana akiwa studio na msanii kutoka Nigeria anaitwa WURLD. Ameingia studio na hii ndio furaha yetu na Ricky. Nafikiri hiki ndio tulichokuwa tunakizungumzia na Ricky siku ile na kuona kimefanikiwa. We proud of that. Eh? Yeah. We really, really proud of that. Sasa katika kuhakikisha analiteka soko la kimataifa kisawasawa, huyu ni rais wa Bad Nation anaitwa Marioo Toto Badishi. Ameingia studio na star wa muziki kutoka nchini Nigeria anaitwa WURLD, ambaye alikuwa nchini hapa. Kama nilivyokuambia yeye, WURLD amefanya ngoma nyingi sana. Zile sijui mnaimbaje ile ngoma ile inaitwa Mad. My strength, can you be my master? And you know, I don't know how to sing. Excuse my sing knowledge, but yeah, that the song. Hii inaitwa Mad. Wenyewe wanasemaga danga danga mwisho ufe, danga danga mwisho ufe. Yes, that's the song. Though sio hayo maneno, lakini nataka nikupe hiyo tone ili uelewe ngoma ambayo ninaizungumzia. So yeah, ameingia studio na Marioo na kama unakumbuka vizuri, WURLD alikuwa nchini Tanzania wiki iliyopita kwa ajili ya kufanya show yake na alifanya pale The Dome if I'm not mistaken, ni Masaki pale, na kuna picture or videos ambazo zilimuonyesha yuko na Diamond Platnumz. Watu wakasema Diamond ametua kwenye show ya WURLD. Diamond akaclarify kwamba no, oh babu, sijatua mimi, nilikuwa na shoot upande wa pili and then jamaa akanifuata kunisalimia, so that's it. WURLD alikuwa nchini Tanzania na sasa hivi tunaona ameingia studio na Marioo. Hii ni kubwa sana kwa Bad Nation kwa sababu you can't give your fans always collabo za Kenya na South Africa. You have to give them different tastes, and of course Nigeria, baby boy, cause Nigeria sasa hivi wanafanya vizuri kwenye soko la ndani na nje ya Afrika. So ukishirikiana nao Kwa namna moja ama nyingine na wewe unaweza ukajipa maujiko fulani hivi ambayo ni most wanted. So Marioo did this again and yuko na Wood, na sijui ngoma itatoka lini. I don't know much in details, but I know that they went to the studio and of course maybe Abba ndo atakuwa ni producer wa hiyo ngoma. I say mi nafurahi kwa sababu tunachokifanya kinaonekana. Mi nafurahi kwa sababu tunapo comment wasanii wetu wana respond. Yes, Marioo pengine ange relax tu na kuwaacha wasanii ambao wanakuja nchini wafanye mambo yao tu, yeye aendelee na mambo yake, lakini kiukweli baada ya ile tulioifanya sisi, sasa hivi tunaona Marioo kafanya. Mimi nitasema amerespond kutokana na kile ambacho tulikifanya, lakini kama wao utabisha sawa, ila alikuwa wapi siku zote? Kwa nasema amerespond kwa kile ambacho tulikifanya, mjadala wetu ambao tuliufanya na Ricky hapa, tukasema Marioo sasa hivi asipoangalia mapenzi atamchukua bana. Ameonekana yuko busy sana na mpenzi wake, though anatoa kazi lakini anashindwa kufocus kwenye masoko ya nje ya Tanzania na nini. Tulisema na si kwa ubaya, tulisema tukiwa tunataka positive reaction kama hii hapa. Sasa hivi tunaona amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba when bad meets this is WURLD. Kwamba when bad meets WURLD. Anasema you know it is a masco and this is WURLD. Ame comment pia hapo eti kwamba kaandika a classic has been made my bro. So yo, you can tell me nothing. Yani hakuna utachoniambia nitakakuelewa, ni kwamba wamefanya goma tayari, kwa sababu comment ya Wood inasema a classic has been made my bro. Wewe utaniambia nini mimi nikusikie? Yaani sasa hivi mimi niko busy kuona kwamba Marioo amefanya kitu ambacho siku kadhaa zilizopita tulikuwa tunakilalamikia kwamba Marioo, wasanii wengi wanakuja nchini, alafu wasanii wakubwa kutoka Nigeria. Why bro? Why? Mbona umekuwa kimya? Mbona hufanyi kitu? Si tunakuamini, tunataka utupeleke kimataifa. Sasa hiyo inakuwaje? Mbona kama hufati mifano ya kaka zako? Yo, the man is man, this is mad. Sijui goma likitoka itakuwaje, lakini I'm sure litakuwa classic kama ambavyo Wood amesema. And of course hiki ndo kitu ambacho tunakitamani sana siku zote, na ndo maana stories zote za entertainment tunakuletea kwenye e-trending ya Rick Media. And tunapenda sana tukiona wasanii wetu wana respond kama hivi, kwa sababu tunajua kwamba wametuelewa kile ambacho tumewaambia. So tegemea kitu kizuri kutoka kwa Marioo na Wood. Man, drop your comment there. Sijui drop comments inayohusiana na nini, lakini I'm just happy kuona Marioo amerespond na kufanya collab la kimataifa. Sijui litatoka lini, lakini nina imani naye. So mimi napita hivi alafu nimekwenda. Bye bye.